Kila binadamu waga anategemea kile kitu ambacho anamtendea mwenzake, ndo waga anategemea naye kuja kutendewa na yule mtu ambaye amemtendea. Wasomi wanaita Kantianism law of reciprocity. Yani Immanuel Kant anakuambia kwamba inabidi binadamu mwenzako umtendee kile kitu ambacho unahitaji wewe kutendewa. Yani kama unatenda wema na wewe huo unategemea kutendewa wema. Sasa inakuja kuleta utofauti pale ambapo unamtendea mtu wema alafu yeye anakuja na kujibu kinyume chake, anakutendea kitu cha tofauti. Kwa hiyo kitendo cha mtu kushindwa kuitimiza ile Kantianism law of reciprocity ndo waga inafanya watu wanatofautiana, na ukifuatilia asilimia kubwa ya watu ambao wanatofautiana utajua kwamba hawa watu ambao wanatofautiana walikuwa na mahusiano ya karibu, aidha ni ndugu au walikuwa ni marafiki, lakini kwa kushindwa kutimiza ile reciprocity, yani kushindwa kumtendea mtu kile kitu ambacho unahitaji utendewe au kile ambacho alikutendea, ndio kinafanya zinakuwepo tofauti. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ukiongelea mega hit ambazo zilifanya vizuri mwaka juzi na mwaka jana, huwezi ukaacha kuitaja IOKOTE ambayo ilikuwa ni track imeachiwa na Maua Sama. Alikuwa amemshirikisha kijana mdogo ambaye anafahamika kama HANSTONE. HANSTONE tunakumbuka kabisa ni mtoto wa mkongwe wa muziki ambaye hatunaye tena, anafahamika kama Banza Stone. Baada ya kuwa HANSTONE amepata jina kubwa katika muziki wa Bongo Flava kutokana na ile rekodi au ngoma ambayo aliifanya, aliweza kupata jina kubwa kabisa kutokana na ile ngoma ya IOKOTE ambayo alikuwa ameshirikishwa na Maua Sama. Na ngoma hiyo alikuwa ameifanya mtu mzima Haba. Baada ya kuwa amefanya ngoma hiyo, aliweza kupewa shavu katika ngoma nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kama Chibonge. Baada ya kuwa amefanya hiyo ngoma inayofahamika kama Chibonge ambayo alikuwa amefanya yeye Mario na jamaa mwingine, alishindwa kutokea katika video kwa kudai kwamba management yake inamzuia kwamba asije akatokea katika video hiyo. Baada ya kuwa amekataa kutokea katika video ya Chibonge, watu walijua kwamba hiyo management ambayo inamzuia HANSTONE asiende kutokea katika video ambayo ameweza kuingizia audio yake vocal, na video hiyo inamilikiwa na mtu mzima Haba ambaye ndo producer aliyemtoa. Watu walijua kwamba hii management itakuwa ni management kubwa na huenda ikaja ikafanya mambo makubwa juu ya muziki wa HANSTONE. Lakini imekuwa tofauti, kijana HANSTONE hajaonekana katika management yoyote, na watu walijua ni management kubwa kama WCB Wasafi, lakini WCB Wasafi hawajamtambulisha HANSTONE kama msanii wao. Haba afanyi tena kazi na msanii HANSTONE, yani HANSTONE amebaki akiwa hewani. Maswali mengi yamekuwa akijiuliza kwamba HANSTONE sasa kwa sasa yuko wapi? Sasa nataka nikurushe moja kwa moja hadi kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake ambao anafahamika kama HANSTONE 1. Ameposti picha ambayo inaonekana hapa kwenye screen. Baada ya kuwa ameposti picha, imeweza kuwajengea watu tofauti tofauti picha tofauti sasa kwenye vichwa vyao baada ya kuona hii picha. Hii ndio picha yake ya mwisho kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuwa hii picha imepostiwa kama inavyoonekana hapo, watu wameweza kujenga picha tofauti tofauti, lakini picha na wewe nahisi umeijenga kichwani, umejua ni kitu gani kinaendelea juu ya maisha ya kijana huyu. Na nataka nikugusie baadhi ya comment mbili tatu ambazo zimeweza kujitokeza katika ukurasa huo. Mtu mmoja akasema dogo unayumba kimya sana. Mtu mwingine akasema ngoma lini bro? Mtu mwingine akasema wasanii wa Bongo acheni hayo mambo, mziki wako umekutambulisha vizuri, hayo mengine ya nini sasa? Mtu mwingine akasema bro ni aje. Mtu mwingine akaweka emoji za fire. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kuzidropisha juu ya picha hiyo, lakini najua na wewe utakuwa umejenga picha fulani na kuweza kujua kwamba maisha ya HANSTONE kwa sasa hivi yanaenda vipi, au utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.